Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache yaliyojiri hii leo. Wananchi wanaoingia kupata huduma zao katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam wamehuzunishwa na hali ya kuwepo kwa dimbwi linalotuamisha maji wakati wa mvua na kuhatarisha hali ya usalama kwa watu wanaoingia kupata huduma hospitalini hapa. Wakiongea na Kurasa, wananchi hao wamesema kuwa kitendo cha mamlaka husika kusubiri mpaka linapotokea janga na kupuuzia swala kama hilo ni dhahiri ya ukosefu wa uongozi makini na wenye mtazamo chanya wa kimaendeleo.
Hii tunaamini wazi kwamba ni kutokana na mvurugano wa uongozi tu ndio wanafanya haya mambo yawe mambo yasiyokuwa mazuri. Na hata hivyo, jana kuna bwana mmoja alikuja hapa, alipata matatizo sana, alidondoka pale. Lakini pamoja na kudondoka hakuna mtu aliyokuja akamsaidia. Dimbwi limekuwa kubwa, magari karibu yanataka kupeana matatizo katikati, magari yanashindwa kupita. Dimbwi limekuwa kubwa na magari hayapiti, yanashindana, anafanya na liko mlangoni kwenye hospitali. Basi mwisho matokeo labda wanangojea mpaka mtu ipatikane accident au ipinduke gari au agongwe mtu au magari yagongane, labda ndio watatengeneza.
Tunalipa kodi na hela zinapatikana, lakini unakuta zinaishia wenyewe kwa wenyewe, lakini kufanya maendeleo wananchi waone ili wafurahie nchi yao hakuna.
Haya matatizo mara nyingi yamekuwa yakionekana wakati wa disasters kama mvua hivi, lakini pengine wamekuwa wakisingizia kuna hali ya mvua, ni hali ambayo ni mtambuka. Pengine hii ni kweli kwamba ni swala ambalo linajitokeza wakati wa mvua tu.
Hilo swala sio wakati wa mvua ndio linazidi, lakini wakati hamna mvua linaonekana kabisa lile shimo. Na kuna kipindi walikuja wakamwaga kifusi pale, wakaja kwa kibeba.
Bei ya mchele jijini Dar es Salaam imepanda kwa kiasi kutoka shilingi 2300 kwa kilo na kufikia shilingi 2800 kwa kilo, hali ambayo imelalamikiwa na watumiaji wa bidhaa hiyo wakieleza kuwa hali hiyo inawapa wakati mgumu wa kimaisha na kukatishwa tamaa. Wakiongea na Kurasa, watumiaji wa bidhaa hiyo pamoja na wachuuzi wameeleza kuwa kwa sasa hali ya biashara imeendelea kuwa ngumu kutokana na hali ya kupanda kwa bidhaa hiyo kila kukicha.
Kutokana na uhaba wa bidhaa hii inapopatikana huko shamba. Mwaka jana hakuna mazao mazuri, kwa hiyo mwaka huu inabidi ndio mchele umepanda sana.
Kwa bei ya jumla mnamuuzia mteja kilo kwa shilingi ngapi?
2350. 2800 kutokana na mchele wenyewe unavyotegemewa kwa ubora ule.
Kwa sasa hivi mchele nanunua shilingi 2500, 2700 hadi 2800 Kwa kilo moja ndio.
Kwa kilo moja. Awali ulikuwa unanunua kwa shilingi ngapi?
1700, 1800, 2000 super, 2400.
Na nyuma huko bei hizo zilikuwa zinatofautiana kwa shilingi ngapi ngapi?
Zilikuwa zinatofautiana hata shilingi 150 zingine.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Uchaguzi mdogo wa mwenyekiti tawi la CCM Mwenge uliokuwa ufanyike jana na kuahirishwa kutokana na mgogoro umeendelea kuleta utata kwa wanachama wa CCM tawini hapo, baada ya hapo leo wananchi hao kuendelea kusubiri uchaguzi bila ya tumaini lolote. Wakiongea na Kurasa, wanachama wa tawi hilo wameeleza hilo kama ni hila inayofanywa na viongozi waliokuwepo, ambao wameeleza kuwa wamechoka kubabaishwa na uongozi uliopo katika tawi hilo na wameahidi kumzuia kiongozi atakayekuja kwenye tawi hilo kwa kufunga milango kwa makufuli.
Mimi nasema ni huu rasimu huu, si niseme ni kwenye kuanzia chini mpaka juu, maana wilayani ndio alikuwa atuletee jawabu, mpaka sasa hajatuletea jawabu. Maana nasema ni urasimu ambao unaendelea endelea, kwa maana nasema si niseme kitu gani kinachofanyika katikati hapa, basi siwezi kujua.
Tatizo tangia jana majina yalivyorudi, jina la katibu halijarudi, ambaye alikuwa wa kwanza alikuwa ni Lusozi, ambaye jina lake kwa mara ya pili ambalo limepelekwa kule kwenye ofisi kuu za chama halijarudi, kwa maana limerudi jina moja. Ndio maana yeye uchaguzi umegoma mpaka dakika hii tupo hapa, hamna kitu kinachoendelea.
Sasa leo ikishindikana, sisi kesho tunakaa hapa kwa sababu serikali haimtambui sasa hivi, alishatenguliwa, hayupo tena. Sisi kesho haingii hapa.
Hata hivyo, Kurasa leo haikupata fursa ya kuonana na upande wa pili kwa wao kutoonekana katika ofisi hizo. Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.